Wakenya wanazidi kupokea mateso nchini Saudi Arabia. Picha hizi za msichana kwa jina Faith Njeri zilisambaa mitandaoni baada ya msamaria mwema kumpokea akiwa katika hali mbaya ya kiafya.
To an extent that she cannot travel. We reported to the people of Embassy, they come in my house and they couldn't help her. This is how she is. She cannot stand by herself. She's only shaking her body.
Juhudi zote za kumrejesha nyumbani zilionekana kuambulia patupu, ila hatimaye amerejea. Huyu hapa ni Faith akiwa kwenye gari la magurudumu asiweze kutembea baada ya miezi 5 ya dhiki. Haya yote yamejiri siku mbili tu baada ya kikao hiki cha wabunge kina mama walio chini ya KEWOPA kikiongozwa na mwenyekiti wake mbunge wa Githunguri Gathoni Wamuchomba.
I have two serious cases that are pending in Saudi Arabia. I have a girl, her name is Faith. She's hardly 25. She ran away from her station of work in Saudi Arabia. She went into a detention camp. She got a stroke and is almost 80% disabled. As we speak, it has been 5 months down the line. The girl is still stranded in Saudi Arabia. She's totally disabled. She cannot feed herself. She cannot take care of herself. And she has been hampered by somebody, a good Samaritan.
Familia ya Faith imefurahia ujio wake.
Sina mengi ila tu kusema asanti juu tumepokea mtoto wetu na tumeona ako sawa, na hapo kwenye amebakisha tunajua tu Mungu atatenda. Ile tu kitu ningesema, nimefurahia na nimeshukuru.
Sasa ni dhahiri kuwa Faith anahitaji tiba ya dharura. Faith pia atahitaji ushauri wa sia ili matukio ya kinyama yaliyomfika yasije yakampa athari za kiakili siku za usoni. Viongozi kina mama chini ya mwamvuli wa KEWOPA wametoa mwito wa safari za Saudi kufutiliwa mbali.
I'm joining my sisters in condemning the act and also in saying we have a total ban of our girls, because normally they are girls. We have a total ban of our girls being deployed in Saudi Arabia.
I think to me, and this is my personal opinion, money is not as important as human life. We cannot trade money with human life.
Watoto wetu wanateswa, wanapigwa, wananajisiwa.
Kulingana na duru za kuaminika, Wakenya zaidi wanahofia maisha yao nchini Saudi Arabia. Kaindo Stefano, Runinga ya Ebru.